Yes, habari. Mnaendeleaje? Niko kwenye video yetu ya tatu ambapo nitaelekeza leo namna ya ku-apply passport application online. Passport hii inayozungumzia ni passport application ya safari. Labda unataka kusafiri kwenda nchi fulani kadhaa, kuna vigezo ambavyo unatakiwa wewe kama abiria uwe navyo au uweze kupata hiyo passport. Wewe kama mteja uweze kupata hiyo passport kwa ajili ya kusafiria. Sasa taenda moja kwa moja kwenye Google Chrome hapa. Hapa kwenye Google Chrome huwa kuna www.immigration.go.tz ambapo unataka kupata e-passport service. Utaingia kwenye page ya Tanzania Immigration. Ukishaingia kwenye page ya Tanzania Immigration, sasa wewe unataka kuomba passport application. Ukitaka kuomba passport application, unaingia kwenye hicho kitufe chekundu cha passport application. Resident permit ni kwa ajili ya wageni wakaazi ambao ni raia wa nchi tofauti tofauti kwenye mabara tofauti tofauti ya dunia ambao wanaomba hapo vibali vya ukazi kwa ajili ya kukaa Tanzania. Hali kadhalika na visa application. Vile vile kuna pass application kwa ajili ya raia wa kigeni au hii ni madhumuni kwa ajili ya raia wale wa kigeni. Lakini sasa hapa passport application ni kwa sisi wa Tanzania tu ambao wenye namba ya NIDA. Sasa nikibonyeza nitaingia kwenye hiki kitufe ambapo sasa mimi namuongelea mtu au mwenye ombi jipya kabisa, yani ombi ambalo yeye hajawahi kuwa na passport, hajawahi kumiliki passport ya kijani wala hajawahi kumiliki passport ya kisasa. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia moja kwa moja kwenye ombi jipya. Endelea na ombi, alafu kunaangalia ombi kama unafuatilia ombi lako lilipofikia, lakini kunaendelea na ombi kama labda umeenda kidogo na ukatoka ukarudi, basi hapo ndo utaingia tena. Lakini sasa mimi naanza na ombi jipya. Ombi jipya, nachagua aina ya ombi. Hakikisha hapo unachagua aina ya ombi. Kwenye kuchagua aina ya ombi, kuna ombi jipya, kuna passport imejaa, kupata passport ya kielektroniki, alafu kuna passport iliyopotea, alafu kuna passport iliyoharibika. Katika video nyingine nitaelekeza hayo mambo mawili ya chini, matatu ya chini, lakini mimi naomba nianze moja kwa moja kwenye ombi jipya ili tuweze kwenda sambamba. Hiyo passport iliyojaa au kupata passport ya elektroniki ni kwa mtu yule ambaye tayari alishawahi kuwa na passport, ndo atabonyeza kwenye hicho kitufe. Yani ile passport za kijani za zamani, hana hii microchip passport ambayo ni ya electronic. Lakini kwa ombi jipya nitaingia hapo. Nikishaingia ombi jipya, nitaingia kuandika namba ya simu, namba yangu ya simu ambayo mimi naombea hiyo passport, 07 7 418, alafu nachagua nchi, nchi ni Tanzania, nachagua eneo, eneo ni Tanzania bara, alafu nitaanza ombi. Nikishaanza ombi utagundua kuna namba ya utambulisho hiyo hapo, kama unavyoiona hapo, nimepewa kwa ajili ya, unatakiwa uinakili mahali kwa peni au una screenshot ili kusudi usipoteze. Sasa hapo ndo utakuja kunielewa pale kwenye kitufe cha endelea na ombi, hii namba yako utainakili pamoja na namba yako ya simu ili uweze kuendelea na ombi. Basi nitabonyeza kitufe cha endelea na ombi, tuendelee. Sasa nitajaza jina la kwanza, naitwa Mark. Jina la pili Anton. Jina la tatu Mwakisole Lada, sawa. Alafu jinsia yangu mimi ni mwanaume, Mark ni mwanaume. Unachagua hali ya ndoa, hali yako ya ndoa, mimi nina ndoa, married, au sina ndoa yoyote, hali yako ya ndoa. Kazi yangu labda ninaweza nikaamua mimi labda ni dereva.
Kama ni dereva basi unaweka dereva, kama ni afisa unaweka afisa, kama ni mtumishi unaweka mtumishi, kama ni mjasiriamali basi utaweka mjasiriamali. Napo viambato vyao vipo. Namba yangu ya NIDA au namba ya uraia, labda naweka hapo, naweka hiyo kwa muda kwa maana unaangalia kitambulisho chako cha NIDA then unaweka hapo. Kama ni mkazi wa Zanzibar basi utaweka kitambulisho cha Zanzibar. Kisha utaenda kwenye eneo la picha. Nitachagua picha, lazima niende kwenye sehemu zangu za picha. Nita browse picha ambazo ninazo kwenye simu, kwamba hapa labda nitaweka picha yangu hiyo. Nishaweka hiyo picha hapo tayari. Hakikisha picha yako iwe na size kadhaa kadhaa. Wakati unaweka hiki kipengele cha picha, inawezekana kabla hujaanza haya maombi, hakikisha unaipiga picha yako vizuri kwa umbali kidogo. Simu unaweka kwa umbali kidogo, unaweka picha yako kwenye meza, unaipiga kwa umbali kidogo, alafu ukishaipiga unaicrop. Picha inayotokea kuatachiwa hapa isizidi KB 90. KB 90. Kwa hiyo ili iwe na size ndogo unatakiwa uipige kwa mbali kidogo, usiipige kwa ukaribu. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa, utafanya hilo zoezi kabla hata hujaanza hizi hatua. Tarehe ya kuzaliwa, tarehe yangu ya kuzaliwa ni 16 mwezi wa 8 labda mwaka 1900 labda 89. Alafu nachagua nchi, nimezaliwa Tanzania. Nimezaliwa eneo gani? Tanzania bara. Nimezaliwa mkoa gani? Nimezaliwa Morogoro. Wilaya gani? Nimezaliwa Morogoro mjini. Umezaliwa kata gani Morogoro mjini? Bwana, mimi nimezaliwa kata ya Mafiga. Katika mtaa gani? Nimezaliwa katika hospitali. Hakikisha hizi taarifa unazoziandika hapa ziendane na cheti chako cha kuzaliwa. Hakikisha wakati huo unajaza cheti chako cha kuzaliwa zinalandana. Nimezaliwa hospital ya Mafiga, Mafiga Hospital, ili kusudi kwamba unapojaza hizo taarifa usije ukapotea, yani kwa maana ya kwamba lazima uhakikishe kwamba taarifa zina mlingano. Tunaenda kwenye eneo la pili. Baada hapo nimebonyeza kitufe cha hifadhi na kuendelea. Sasa nimekuja kwenye ile eneo la pili ambalo ni mawasiliano. Namba yangu ya simu nitaiweka hapo, email yangu hiyo hapo. Labda na email ambayo tayari ilikuwepo huku, lakini nitaweka email yangu bwana Maki Mwakisole, Maki Mwakisole @gmail.com. Baada ya hapo, anwani yangu ya makazi, mimi bado naishi Morogoro. Naishi Morogoro mjini, ECBD maana yake ni Morogoro mjini, katika mtaa wa 88 88, nyumba namba 19. Baada ya hapo ukishaweka hiyo taarifa za anwani ya makazi, umeshamaliza kujaza makazi yako ya sasa, unaenda kwenye taarifa za baba. Baba yangu anaitwa labda Stephen Thomas Mbena, watu wa Morogoro. Tarehe aliyozaliwa mzee, amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1900, mzee wangu amezaliwa 1956. Alafu nchi amezaliwa Tanzania, yeye amezaliwa Tanzania bara, lakini pia yeye amezaliwa Morogoro, amezaliwa Mbeya katika Mbeya vijijini. Kila kitu kipo hapo, utakuwa unaelekezwa. Yaani wewe mwenyewe unachagua, ehe, amezaliwa wapi mzee? Bwana mzee amezaliwa Shizuvi, mtaa wa Mpuguzi. Mama sasa tunakuja kwa mama. Mama anaitwa labda Rehema Saidi Kitengu. Yeye amezaliwa tarehe 1. Inaweza katokea umesahau tarehe zake, unaandika tarehe za kiserikali 1 mwezi wa 7, lakini mwaka na lazima ukumbuke, lazima mwaka wa baba na mama utofautiane. Ehe, utaandika labda mwaka 1900, mama amezaliwa 1963 kipindi cha uhuru. Haya, mama alikuwa ni Tanzania, amezaliwa nchi ya Tanzania, Tanzania bara. Yeye amezaliwa hapa Morogoro.
Yeye amezaliwa Morogoro mjini, lakini yeye pia amezaliwa Kihonda Magorofani, mtaa huo huo wa Bima labda. Baada ya hapo utahifadhi, utaendelea. Najitahidi kwenda haraka haraka ili kusudi tuendane na muda. Madhumuni ya safari, dhumuni langu la safari bwana, mimi labda naenda kikazi. Kwa hiyo unapochagua dhumuni la kazi, hakikisha una viambato vya kazini kwako. Hakikisha una viambato vya kazini kwako, ikiwa pamoja na kitambulisho cha kazi na barua ya utambulisho kutoka kazini. Ukishafanikisha hilo, nchi unayokwenda, mimi labda naenda Kenya. Unachagua labda nchi ya Kenya iko wapi, unaenda nchi zote zipo hapa za mataifa na mabara yote ya dunia. Ukishaenda hapo unahifadhi, unaendelea, unakuja kwenye kipengele cha mtu wa kwanza wakati wa dharura. Mtu wa kwanza wakati wa dharura anaweza kuwa mke wako au mtoto wako au mama au baba. Nuru Omar Rashidi ndo mke wangu. Yeye anafanya kazi gani? Naweza kawa mkulima, mtumishi, mjasiriamali. Unamwandika kama ni mtu yoyote. Sasa labda naweza kaandika mkulima, alafu namba yake ya simu, sanduku lake la posta kama lipo naliandika, kama halipo naweka dash. Namba yake ya simu ni ipi bwana? Namba yake ya simu ni 0712837418, unaiandika hapo. Ikishatimia namba ya simu, basi ukiona umewekea wino mwekundu, manake namba ya simu haijatimia. Malizia hiyo namba husika. Ikishatimia basi utakuwa umepatia, lakini ukiona haimaliziki basi haiko sahihi. Haya, ukishaweka hiyo hapo, yeye anaishi wapi huyo mke wako? Morogoro. Anaishi mtaa gani? Anaishi Kihonda. Nyumba namba ngapi? Kama hujui namba ya nyumba weka dash, kama ipo weka. Uhusiano mke. Haya, nakuja mtu wa pili wakati wa dharura. Mtu wa pili anaweza kaa labda anaitwa namwandika Dorcas labda Kapongwa. Baada ya hapo, yeye ni mtu gani? Huyu ni mfanyabiashara. Sanduku lake la posta, yeye anaishi 122. Namba yake ya simu hiyo hapo. Mtaa gani? Morogoro. Mtaa na nyumba namba 19. Mtaa unabadilisha hapo, unaweka labda Mafiga au Mandela, mtaa wa Mandela, namba ya nyumba hiyo hapo, labda kama ipo. Uhusiano, huyu dada yangu. Haya, baada ya hapo unahifadhi, unaendelea. Utaletwa moja kwa moja kwenye vitufe vya viambatanisho. Viko vitufe vitatu ambapo hapo unaambiwa uweke cheti cha kuzaliwa mzazi. Sasa hapa watu wengi changamoto inakuwa kwenye cheti cha kuzaliwa mzazi, wanakuwa hawana. Kwa hiyo kunakuwa unaruhusiwa kwenda mahakamani kuwapa kwa ajili ya kiapo cha mzazi wako, lakini kama unacho kiweke, ila kama huna basi utaambatanisha. Basi mimi hapa nina sample ya cheti cha kuzaliwa, naweza nikakiweka hiko hapo. Hakikisha unapiga picha kama ulivyopiga picha kwenye passport size mkule mwanzoni, na hapa pia unakipiga picha cheti cha kuzaliwa au kiapo. Hakikisha unakiweka katika umbali kadhaa ili kusudi ukipiga picha kiwe na KB ndogo. Picha za hapa haziruhusiwi kuzidi KB MB moja, MB moja. Cheti cha kuzaliwa cha mhusika, naenda hapo na kichukua na kiambatanisha. Unabonyeza hicho kitufe cha kama faili, kitakuletea huko ambapo umeweka picha zako. Mimi nimeweka kwenye gallery. Kwenye gallery pale ni baada ya kuzipiga na kiambatanisha tena cheti cha mzazi. Baada ya hapo, kitambulisho cha kazi au barua ya ombi la passport toka kwa mwajiri, au barua ya utambulisho toka serikali ya mitaa. Basi utaenda kwenye kitufe maalum, utabonyeza tena ili uambatanishe sasa labda kitambulisho cha kazi au barua ya serikali ya mtaa. Lakini kwa sababu hiyo barua mimi sina, mimi nitaambatanisha kitu chochote hapa, nitaweka kwenye dokumenti, lakini uvipige picha kabla hujaendelea na zoezi. Baada ya hapo utaendelea hatua ya mbele. Ukishaendelea hatua ya mbele, itakuambia kwamba kama taarifa zako hizi ulizoziandika ni sahihi, na kama si sahihi basi kuna vitufe vya hariri kwa maana edit, urekebishe taarifa iwe sahihi. Kwamba picha ni ya kwako ndio. Yaani kama sio ya kwako basi nataka nibadilishe, basi utai edit iko kitufe cha Hariri. Basi kama taarifa zote ni sahihi, utafika hadi mwisho. Ukishafika hadi mwisho, umepewa onyo kwamba vigezo masharti, kuepuka gharama ya usumbufu, hakikisha taarifa ziko sahihi. Haya, nimehakikisha kuwa taarifa hizo nilizojaza hapo zipo sahihi na nimeelewa vigezo na masharti. Utatiki iko kitufe cha blue hapo, cha kiboksi hapo, tiki ya blue itakuja, then utaendelea. Ukishaendelea utaletewa control number ambayo utatakiwa kuifanya kwenye haya malipo. Mwaki Mwakisole, Morogoro, namba yako ya ombi hilo, lakini control number yako ni hii hapa. Umepewa hapo 9910 96 919 74 mwishoni. Ukishafanya hivyo utalipia gharama 20,000. Akisha 20,000 iko kwenye simu, utaenda nyota 150. Kwa mimi ninayetumia mtandao wa Tigo ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, alafu nitaenda namba 4 lipia bili, alafu nitaenda malipo kwa serikali. Hii inaenda malipo kwa serikali, nitaweka control number. Sasa kwa sababu mimi tayari nimeshafanya passport yangu, hii ilikuwa ni video ya maelekezo tu. Ukishamaliza kulipia utaona hiko kitufe cha chini, huko chini kuna vipengele tofauti tofauti. Hapo kunapewa utaratibu wa malipo. Ukishapewa utaratibu wa malipo, nafikiri unaonekana hapo, lakini pia chini kuna kitufe cha endelea baadaye, lipia mtandaoni, print au pakua invoice. Wewe utalipa mtandaoni. Kwa hiyo ukilipa mtandaoni itakuletea kitufe cha kupakua hiyo fomu yako, na ukishamaliza hapo utakuwa umeipata fomu ya maombi ya pasipoti, fomu ya maombi ya pasipoti ambayo utaipeleka pamoja na viambata vingine, ikiwa pamoja na cheti cha kuzaliwa, cheti au kiapo cha mzazi, ID ya kazini na barua ya kazini ya kukutambulisha, pamoja na barua ya kuomba pasipoti kwenye ofisi ya uhamiaji husika iliyopo katika mkoa husika. Ukishafanikisha hilo zoezi, basi unakuwa umeweza kufika ofisi ya uhamiaji kwenye dirisha lolote, watakuhudumia. Utakuwa na 130,000 kwenye simu kwa ajili ya kupiga picha na fingerprint. Utapewa control number nyingine ya kulipia 130,000 kwa ajili ya picha na fingerprint, na baada ya hapo pasipoti yako itakuwa tayari kuprosesiwa ili uweze kupatiwa, ili uweze kuipata. Nashukuru kwa kunisikiliza. Niwatakie mchana mwema.